Tonight, an AdventHealth nurse is locked up in the Orange County Jail, accused of sexually attacking a patient with disabilities. Police say this man, Abednego Katu, performed sexual acts on the woman who is an amputee with medical and mobility issues. The arrest report also claims he gave her morphine, even though she said not to. Police said the victim reported this to staff members and even recorded him flirting with her before the incident. He is now facing charges including sexual
Working away from home inakuanga na challenges zake. Sahii kuna huyu jamaa Mkamba guys, maybe wengine hamjaona the news. Kuna huyu jamaa Mkamba ambaye ni nurse pale US. Na jana news ilianza kucirculate kwa TV za na huko US kwamba jamaa ameshikwa na amekuwa akitafutwa for months. And I'm asking alikuwa anatafutwa akiwa wapi before, because huyu jamaa ni Mkamba na mimi namfuata pale kwa mitandao na tunajuanga time amekuja Kenya, na hizi miezi wanasema amemtafuta sana, huyu jamaa hajakuwa Kenya, so amekuwa bado in the US, so anasema amemtafuta for like 8 months, sawa. Na jana aliweza kukuwa arrested. Shida ni nini? Huyu jamaa ako accused of ku sexually assault mgonjwa because yeye ni nurse. Huyu jamaa ni nurse. Ako accused of kulala cha nguvu na mgonjwa ambaye sijui ni amekatwa miguu, sijui ni kiwete ama ni nini, but si mtu ako mentally unstable. Inasemekana tu alilala na madam, alilala ati alijiforce kulala na madam. Sitaki kutumia kizungu juu video italetewa shida. Alijiforce kulala na mwanamke ambaye ni patient, sijui hana miguu, amekatwa miguu, something like that. And since he is a nurse, he was taking care of this patient, so akalala na yeye cha nguvu. No madam, huyu jamaa ameweza kushikwa. Sawa, naona watu wengi wakisherekea, wenye wanajua huyu jamaa especially Wakamba, na mimi nashindwa tunasherekea nini? Yes, ni ukweli mtu akosangi maadui, ni lazima ukuwe na maadui, ni kawaida kukuwa na maadui, but mnasherekea nini? Nyinyi mnajua how hard it is to work away from home. Mimi nimekuwa nikifanya kazi in the Middle East. Unajua venye ni ngumu ku work away from home. Okay, unajua zile lugha zenye tunatumia huku Kenya kwetu hazitumiki hizo nchi zingine. Kenya kwetu, hapa Kenya kwetu ukisikia mtu ati ameshika mtu cha nguvu, hiyo inamaanisha amelala na yeye and in fact amemharibu. Lakini nchi zingine ukisikia mtu akiwa accused of sexually assault, hata haikuangi, sometimes inaweza kuwa hata hujalala na mtu, hata hujanguza mtu, hata hujafanya nini. Unaweza kuwa ulikuwa unajaribu kuongea na mtu in a different way and then yeye akakuelewa vitofauti. Inaweza kuwa uliguza mtu hata akakuelewa vitofauti. Hizi nchi zingine guys, mambo inakuanga tofauti sana na huku kwetu. Na kitu yenye watu hawajui, sisi watu kama weusi tukifanya kazi nchi zingine hakukuangi welcoming hata kidogo. Kuna kuanga na issues zake. So before tukimbilie kufurahia ati oh, Mkenya mwenzetu ama sisi Wakamba mwenzetu sijui wale maadui wake yani. Before tuanze kukimbilia kusema ati oh, hey, ananisafi hivyo anaringanga sana sijui ni, hebu fikiria kwanza. Fikiria kwanza. It's not easy. Mimi sioni kama jamaa normal kama yule anaweza enda kufanya kitu kama ile. What if aliguza huyu madam, sijui alikuwa anambadilisha pampers? What if alikuwa anafanya kitu and then huyu madam akaielewa in a different way? What if alikuwa anamframe? What if huyu madam ndiye alitaka huyu jamaa, jamaa akamkataa na huyu akaamua atamseti hivi? Asungu metha ame atakumono. Mi kama kuna watu mimi huwezi ni convince like wanakuanga ni wazungu, acha. Racist plus kutaka mambo changu plus mimi sipendi hata kidogo. So kusema ati oh tunafurahia huyu jamaa au sijui nini, mi nasema kwanza as a Kenyan ama as Mkamba, kesi huyu jamaa ichunguzwe sana. Juzi kuna video niliona ya madam alikuwa anajaribu kuvuka barabara. It was in the US. Madam alikuwa anajaribu kuvuka barabara. Ndio mjue ni time to stand with our own. Ni time ya kusimama na Abednego, whether wenye tuko Kenya, wenye wako US, wenye anaweza mfikia, ni time ya kusimama na mwenzetu, whether ako accused na makosa gani. Na hii haiapply kwa huyu Abednego peke yake. Kama ni Mkenya na utawahi sikia mtu ako outside Kenya na amekuwa accused of something, hebu take time kusimama na huyu mtu because huwezi jua ukweli. Nilionanga circulating video pale kwa TikTok few days ago. Huyu madam alikuwa anavuka barabara akiwa ako kwa simu sana, and then there was a guy mwenye ako kando yake.
Actually alikuwa kwa barabara, si kwa zebra crossing. Alikuwa karibu kugongwa na roli. And kuna jamaa alimuona alikuwa pale kando. Ule jamaa venye alimuona alikimbia akashika ule madam akamrusha huko chini. Gari ikapita. But guess what happened? After that huyu madam alienda akafile kesi kwamba huyu jamaa amemsexually assault juu ya kumguza venye amemguza akimuondoa kwa barabara. So if mzungu anaweza shtaki mwenzake, mzungu mwenzake after amemsaidia, amesave life yake, nyinyi mnadhani Abednego Katue ni nani? Kama Mkenya mnadhani ni nani? If at all umesikia hii story huyu jamaa, tumuombee. Let's pray ukweli ijulikane. Ni chau jamaa huu ukosete? Ni chau kikosekanite Kenya akatwike nukukomya iwete sia usenzwa pampers? Ni chau kikosekanite? Na pia nyinyi ni kama watu hamjui venye how challenging it is kukua nurse in the US, inaitwa CNA. Eh? Unakopa pale unabadilisha batako tofauti tofauti, kuzibadilisha pampers, kuzibadilisha pampers. At some point unasahau ni kama unabadilisha watu wakubwa. Hiyo uko unatoa dili na siana, wewe unadhani tu ni watoto tu unabadilisha tu, inafika mahali mimi kama venye nikibadilisha huyu wangu, sometimes namfinya finya tu matanye hivi kutumasaje. Unajipata umefanyia mtu mzima ile kitu, na ukimfanyia hivyo since ni mtu mzima anaielewa vitofauti. Vitofauti. In that process unajipata umeshtakiwa. Eh? In fact, kwa hii kesi hata inafaa iitishwe, if at all kuna Wakenya wako pale US wakubwa kidogo, hii kesi inafaa hata iitishwe CCTV waone CCTV na hata ripoti ya daktari to prove that huyu jamaa alifanya hiyo kitu, because I doubt. Najua kuna watu wako hapa wanasema ati yo sijui mnasherehekea tu kwanza kamba nini siku ya laba tani te mnaoni kuwa jamaa unu kwatiwe, lakini hamjui how hard it is to work outside Kenya. Haujui, yani ile kitu wewe unadhani si makosa ndio hizo nchi zinachukulianga ni kama makosa. Na kuwork outside Kenya kwanza kwa hizo paiji uracist inakuanga juu sana. Since sisi ni weusi wanadhaningi watu weusi can do anything, hata wanangi ni kama tuko na utu. So labda the family of the Kiwete waliangalia tu hivi huyu jamaa wetu Mkenya hivi wakaona, hey, huyu anakaa mrapist. Huyu anakaa wa kugrepu grepu watu. Juu ya venye hata yeye jamaa mwenyewe amejieka hiyo mambo na kujieka nywele, eh? Na kaini nene kwa nake jamaa ona ale chwa Mungu ate ajaribu kwikala ta mundu ume. Ile design amejieka pale kujipaka sijui nini nini, kanywele kako hivi. Hiyo kitu inaweza fanya mtu akae ni kama hata mbaya. Hiyo ni inaweza fanya mtu akae mbaya. No wone kola ta mushoga. Nundu wa style ile ithae ikalitie. So mkae mtu mkijua kukua Mkenya unafanya kazi especially with these white people inakuanga challenging. Very challenging. Very, very challenging. Kudeal na watu wanakuchukia, watu wa racist, wanaweza kuwekelea anything. Eh? So before we jump into conclusion bwana, we have to stand with our own Kenya na tumuombee sana. Akamba tunga maina jamaa uni nona andoka Kenya akamusipoli baba unetha ndi mwesi nesa. Nona andoka Kenya bakatinda atembete sijui na kina sijui ukina osi. Nini si akamba bala mumwendete na bala mumene mumumenete tata ikungama na jamaa u mumuombe. Ketha ndo athukumanza, ketha ndo athukuma na andu aeu, we ndwisa kuelewa. Mimi nimeinteract na wao, nithukumite namo. Ketha ndo athukuma namo, we ndwisa kuelewa how challenging it is. Ona andu aingi umuthi me US isu ukamakulia, some of them wanatakanga kuquit hiyo kazi. Wanataka kuquit. Kila mundu wonthe ukuthukuma nza Kenya wewe andasia ngakwata mbesa umuthi ni usettle Kenya. Jua ikwangi rahisi. So you guys, tuombee Abednego, wenye wanamjua, wenye hawamjui, tumuombee sana. And I believe that ukweli itasimama na Mungu atajidhihirisha kwa ile kesi. It's not easy bwana, we ni Mkenya ati unaona una trend kwa international news. Na pengine hata ni kitu hukufanya. It's sad. Ni chungu. Juzi kuna jamaa Muislamu pale, si Msomali. Huyu jamaa aliuliwa pale US kwa shindano, lethal injection.
Kesi yako amefanya. Na watu waka sign petition, waka sign petition worldwide, but the guy was never saved. Walimdunga hiyo shindano ya kummaliza just because alikuwa mweusi. Eh? Kũu mwĩ chaminuka vaa mũmanye kana jamaa ũũ enda mboya. Vaa US vaithaa ve laisi onetha ndia avathi. Lakini ta nĩ mũndũ nthũkũmĩte na andũ aya nĩnĩsĩ vaithaa ve laisi. Kana ta nĩ mũndũ nthũkũmĩte like